Mwalimu tumwanzie wakati ana umri wa miaka 30, mwaka 52, kishamaliza masomo yake Edinburgh, amekuja Dar es Salaam kufanya kazi kama mwalimu Pugu. Tumwanzie hapo ndo tutampata mwalimu vizuri. Lakini
Naam.
kuna mtu huyu Thomas Molony,
Naam.
huyu bwana kaandika kitabu Nyerere The Early Years.
Mm.
Ukitaka kujua vile vile fikra ya mwalimu kabla hajafika Dar es Salaam na kuanza kuingia katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, tusome kitabu hiki.
Naam. Ndio.
Huyu kijana akafanya kazi kubwa sana. Hichi kitabu kimetoka mwaka jana na kilifanyiwa uzinduzi pale New Africa Hotel, na mimi nilikwenda na ndio nilipokinunua hichi kitabu, na mgeni wa heshima alikuwa Jaji Warioba.
Ndio. Ndio.
Hapo 52 ndio tunaweza tukampata mwalimu vizuri na tukamwelewa. Naam.
Labda kwa muktasari tu, kitabu hiki cha The Life and Times of Abdul Wahid Sykes nimeweza kukipitia, ambapo kimepata prominence inayostahili kuhusiana na Mwalimu kama alivyo mwasisi wa taifa hili.
Naam. Wallahi hilo si la kujibu mimi, lakini kitabu kinauzwa, kitabu watu wamekipenda. Kuna kopi ya Kiingereza hii na kuna kopi ya Kiswahili, na tumeshatoa Kiingereza, tuko toleo la pili, tunakwenda toleo la tatu, na kitabu cha Kiswahili tupo toleo la tatu, tunakwenda toleo la nne.
Naam. Aha.
Kwa hiyo unaweza kusema kuwa kitabu kimependwa, maana kupendwa kitabu ni kuwa watu wanakinunua na kukisoma. Sasa turudi kwa Mwalimu Nyerere, kumjua Mwalimu aliingia vipi katika siasa. Na nimependa pale uliposema mwanzo kuwa je, tuna mwenzi Mwalimu? Sisi Watanzania kama tunataka tunaweza tukamwona Mwalimu kila mahali, ukamwona Mwalimu. Wiki mbili tatu zilizopita walikuja kumbukizi ya Mwalimu Nyerere kwenye ile nyumba alikuwa akikaa mwenyewe pale Magomeni.
Hapa Magomeni, naam.
Walikuja nyumbani kuniomba kuwa niwapatie picha za zamani za Mwalimu na niweze kuwaambia kuwa siku zake za mwanzo zilikuwa vipi. Mimi nataka kuanza na ukurasa wa Juma Mwapachu kwenye Facebook. Anamweleza vipi Mwalimu Nyerere. Juma Mwapachu anaandika, anasema hivi, anasema mwaka 53 tupo Nansio. Juma Mwapachu ni mtoto wa Hamza Mwapachu.
Naam.
Hamza Mwapachu, bahati mbaya sana wanahistoria wetu hawajahangaika kutaka kumjua, lakini ndiyo nguvu ilikuwa ikimsukuma Nyerere kuingia katika siasa.
Hamza Mwapachu
Na Hamza wakati ule alikuwa ni mkubwa kwa umri kwa zaidi ya miaka 10 kwa Mwalimu na Abdu.
kwa Mwalimu.
Abdu na Mwalimu wamepishana miaka 2, Abdu ni mdogo kwa Mwalimu kwa miaka 2, kawapita kwa zaidi ya miaka 10.
Naam.
Kwa alikuwa ni kama kwa Kiswahili tunaweza kusema big brother, kaka yao mkubwa.
Naam. Mm.
Anasema amekuja Nansio Hamza nani Abdu Sykes pamoja na Ali Mwinyi Tambwe. Abdu Sykes wakati huo yeye ndio alikuwa katibu wa TAA, Tanganyika African Association, na vile vile alikuwa yeye ndiyo kaimu rais baada ya sekeseke la 50 ile 52, uongozi mpya katika TAA, ambapo aliingia Dr. Velas Kyaruzi na wakaandika memorandum kwa governor, ambayo kwa vyovyote walikuwa wanamwambia, lakini sio katika maneno halisi, kuwa tunataka nchi yetu.
Naam.
Wako na Waingereza kwa nia hatari. Na Hamza alikuwepo katika hiyo document iliyoandikwa.
Naam.
Wakaamua Hamza kumpeleka Nansio kisiwani. Kwa
Nansio Mwanza kule.
Ukerewe.
Ukerewe, naam.
Kwa hakika walikuwa wanampeleka pale kifungoni.
Mm.
Dr. Kiaruzi anasema pata kumwambia Juma Mwapachu, kumwambia Juma, unajua babako Waingereza walimfunga yule, kile moja alikuwa hajui. Ile kumpeleka kisiwani na sio ni kuwa walitaka wastirike na ile shari ya Hamza Mwapachu.
Naam. Naam.
Anasema mimi mdogo niko darasa 3, Juma anasema Abdu anamwambia baba, anamwambia Hamza, Hamza, nataka uniambie kuwa umeamua na upo katika msomo wako ule ule kuwa nimpishe Nyerere kwenye urais, nisigombee mimi, tumpe kile kiti na afu twende tukafanye tano. Akaambia kabisa, mimi fikra yangu haijabadilika, inaelekea huko nyuma walipata kumzungumza Nyerere, mimi fikra yangu haijabadilika.
Naam.
Lakini Abdu yeye alikuwa na mtu wake ambaye aliona atafaa kuja kuongoza Tanganyika. Yeye mtu wake alikuwa Chief David Kidaha Makwaia. David Kidaha Makwaia kwa wakati ule ndio alikuwa wasomi wenye maki, alisoma Oxford. Na Thomas Molton, kitabu hapa kinamhusu Mwalimu mwenyewe hapa. Molotov na huyu kijana Morton amemweleza vizuri sana Kidaha Makwaia na Nyerere kwenye kitabu, wapi walikutana, wapi walitofautiana. Ni kitabu kizuri sana hiki.
Mm.
Akamwambia Abdu, mimi nataka umpishe Nyerere kwa sababu moja kubwa, huyu ni Mkristo.
Mm.
Waingereza watakuwa wametulia sana kushughulika na yeye katika hili jambo letu tunalotaka kulidai nchi yetu, kuliko wewe Muislamu, kwa sababu wakati ule siasa zenyewe zilikuwa zimechukua mwamko kama Islamic political movement.
Mm. Naam.
Na hii Waingereza walikuwa ni hofia kwa sababu Queen wameshaiona na wamejiona mwisho wako na kwa vipi. Akasema sawa. Ndio vile ukafanyika uchaguzi wa mwaka 53 Anatoglo pale, na Nyerere akapita akawa ndio rais wa Tanganyika African Association, lakini alipita kwa kura ndogo sana, chache sana, kwa sababu alikuwa ni mtu hafahamiki na anagombea na mtu maarufu, alikuwa mtu maarufu.
Mm. Mm. Naam. Ndio Maalwatan wenyewe wa.
Sasa nikawaambia watu wa kumbukizi ya Mwalimu Nyerere pale nyumbani, nikasema sisi tukitaka kumwona Mwalimu Nyerere tunaweza kumwona kila mahali. Pale Anatoglo Hall ulipofanyika uchaguzi huu ambao ndio muhimu katika nchi hii, kuwa ndio kwa mara ya kwanza Mwalimu Nyerere anaingia kwenye siasa, mbona hamjaweka hata kibao mkasema kuwa hapa ulifanyika uchaguzi tarehe 17 Aprili mwaka 53 ambapo Nyerere alishindana na Abdu Sykes na Nyerere akamshinda Abdu Sykes ambaye ndio alikuwa incumbent, alikuwa ndio rais anayemaliza muda wake.
Naam. Mm. Naam.
Mbona hamweke kibao?
Katika taa.
Kwenye kataa pale Anatoglo.
Mm.
Sasa hivi ni katika miaka miwili mitatu nimepita pale, ile sehemu umeifanya ni sehemu ya mikutano, chumba cha mikutano.
Naam. Ndio.
Pale ndio alipofanyia uchaguzi ule. Sasa nasema tukitaka sisi kumwona Mwalimu Nyerere tunaweza kumwona kila mahali. Sasa Mwalimu kishachukua nafasi ile, lakini mambo mengi mipango yao walikuwa hawapangi kwenye ofisi ya taa pale New Street.
Mm.
Wakipanga nyumbani, wakipanga mipango yao nyumbani kwa marehemu Abdu Sykes, mtaa wa Agrey na Sikukuu.
Mm.
Sasa hivi ile nyumba haipo, na siku ilipovunjwa ile nyumba, nilikwenda kwa Bwana Ali Sykes nikamwambia baba, nilimtania nikamwambia baba, nataka kupeleka mahakamani.
Naam. Naam.
Unampeleka mahakamani fanya nini?
Mm.
Nikamwambia unavunja monument, national monument.
Monument.
Unajua mambo mangapi pale wamefanya wazee wetu? Akasema bwana, lakini sasa wenyewe mbona hawajachukua kutaka kuiweka historia hii? Sasa mimi nataka kujenga nipate pesa.
Naam.
Sasa pale hata kama sasa hivi kuna ghorofa ndefu tu, unaweza vile vile ukaweka kibao ukasema hapa ndipo tukifanya mipango hii na hii na hii, wazee wetu wakati kugombea uhuru.
Ndio. Ndipo.
Hiyo 52 53 hiyo.
Sasa sehemu nyingine tena muhimu,
Mm.
ofisi ya Hamza Mwapachu, Ilala Welfare Center. Pale ndio ilipokuwa sehemu nyingine wakifanya mipango yao.
Mm.
Hii sasa 49 50. Hata Mwalimu hajakuja Dar es Salaam.
Naam.
Siasa zote zikafika pale. Na sehemu nyingine soko la Kariakoo ambapo Abdul Sykes ndio alikuwa ndio market master pale. Sasa
Hapo nani sokoni pale Kariakoo.
sokoni pale Kariakoo.
Okay.
Sasa Mwalimu Nyerere pale alikuwa akija pale kumwona Abdu katika harakati kutoka Pugu anashuka na basi anakuja ofisini kwa Abdu pale.
Mm.
Pale Mwalimu ndio alipojulishwa na watu wa Dar es Salaam. Unajua soko pale ndio Mwalimu Nyerere alipokuja kumjua Mzee Mshume Kiyate.
Naam. Naam.
Mzee Mshume alikuwa mtu maarufu Dar es Salaam,
Mm.
na yeye ndio alikuwa dalali wa samaki wa soko zima lile, na samaki wanatoka Mafia, wanatoka Kilwa, Ng'onda wa Papa wa samaki wa bichi.
Mm. Mm.
Yeye ndio dalali na alitajirika kwa kazi ile.
Naam.
Na kwa sababu Abdu alikuwa amewaingiza wazee katika siasa, wakamjulisha kwa Mwalimu Nyerere kuwa huyu ndio kiongozi wetu sasa katika TANU, tumuunge mkono. Nimemleta mzee Mshume kwa sababu alikuwa mtu karimu sana.
Naam.
Alitumia pesa alizopata katika biashara yake pale sokoni
Mm.
kwa kuisaidia TANU mpaka uhuru umepatikana.
Naam.
Sasa tukitaka kumwona Mwalimu Nyerere tunaweza, ndo nasema tunaweza kumuona kila mahali pale likiwekwa bango kubwa pale, kubwa kabisa, sawa sawa na hadhi ya Mwalimu Julius Nyerere. Kasema hapa ni kituo kingine cha harakati. Ofisi hii ilikuwa ofisi ya marehemu Abdul Wahid Sykes, na hapa kadi za TANU za mwanzo zilikuwa zikiuziwa hapa, na Mwalimu Nyerere alikuwa akifika hapa.
Wanachama watano wa kwanza wa TANU au 10.
Umeniharakisha Mohamed, umeniharakisha, lakini nitakuja huko
Ya maanake
sasa. Sawa, wanachama wa mwanzo nitakwambia.
tunahitaji pia kuangalia mada yetu ya siku ya leo, alafu tuna pia Dar Marathon ambayo pia imeingia katika ratiba yetu kwa siku ya leo.
Mwalimu Nyerere
Naam.
baada ya TANU kuundwa amekwenda kusajili chama kwa Waingereza.
Ndio. Ndio.
Waingereza wakatafuta kila sababu ya kuivunja nguvu TANU.
Ndio.
Akaambia wao kuja kusajili chama, ndio. Habari za nanitia Bwana Abdu na mkewe Bi Zainab.
Mm.
Tupe rejista ya wanachama wako. Mwalimu alikuwa hana rejista.
Mke wa Abdul alikuwa Ali, ndio Zainab nafahamu ni wa Ali, ndio nifikiria na wa Abdul alikuwa pia ni Zainab pia.
Wa marehemu Bwana Ali, Bi Zainab yu hai yeye. Bi Zainab. Hapana, yeye alikuwa anaitwa Bi Mwamvua.
Aya. Naam.
Yeye ni Bi Mwamvua. Sasa wanamsubiri mtaa wa Kipata, nyumbani kwa Ali Sykes.
Mm. Ndio.
Amekuja pale, kufika mkaa, mwalimu kafika kwenye kochi kachoka.
Mm.
Sasa Abdu amuuliza Nyerere, vipi
Mm.
mambo yamekwendaje huko? Na bwana Waingereza wamekataa kutoa tasjila. Si umetoka kutoa tasjila eh?
Naam.
Si kwa nini umetoka kutoa, wamekataa? Anasema hatuna wanachama.
Mm.
Basi pale pale Abdu akasema hebu nitafutieni mzee Saidi cha mwenyewe.
Mm.
Saidi cha mwenyewe huyu aliwahi kutoa presentation kwa zile kamati za Umoja Mataifa ambazo kwa zinakuja Tanganyika kutizama hawa Afrika washafikia hali si ya kuwakabidhi nchi.
Mm.
Kwa hiyo si mtu mdogo.
Naam.
Saidi cha mwenyewe kufika kama mzee Saidi, nataka uende Rufiji ukatuletea wanachama watano. Basi Saidi cha mwenyewe ametoka, alikuwa anakwenda na baskeli
Mm.
moja kwa moja mpaka Rufiji, akarudi tena na kadi, akarudi na pesa na rejista ya wanachama, kabidhi Mwalimu Nyerere, akaenda kakisajili chama.
Ndio. Register.
Sasa pale vile vile ile nyumba sasa hivi ni gorofa, haipo tena ile nyumba ndogo.
Naam, naam.
Pale vile vile tunaweza kuweka bango kumweleza hapa ndio Mwalimu. Nyumba yenyewe mfano kama ilivyo kama vile nyumba za Dar es Salaam.
Naam, naam. Mm.
Wanaweza kuweka bango vile vile wakaandika hapa ndipo ilipokuwa inafanyika mikutano ya tano ya mwanzo ya ndani ya siri ile. Sasa kuna kitu kingine nataka
Producer, nitakuomba kama hiyo picha tungeweza kuipata tena ambayo sasa hivi imetoka kwenye nani? Kwenye screen.
picha ya baraza la wazee watano ile.
Ndio lilikuwa baraza la wazee watano wa mwanzo. Yule katikati pale nani?
Pale yule Bititi Mohamed pale.
Bititi Mohamed. Aha.
Kuna picha nyingine nzuri zaidi inaonyesha wazee watupu, ile yuko na mzee Rupia pale, Mwalimu Nyerere mwenyewe yupo. Ipo nyingine nzuri zaidi ambayo baraza lenyewe hasa pale wako baadhi ya wanachama tu.
Naam.
Sasa pale vile vile ile nyumba ya Bwana Ali ilikuwa na kazi nyingine wakati wa taa.
Mm.
Ile nyumba ndiko alikoficha cyclostyle machine ambayo alikuwa akiandika habari zao, Waingereza wakiziita za uchochezi.
Aha. Ndio. Mm.
Mwezi mmoja au miwili kabla ya tano kuundwa, Ali aliandika barua kwa Waafrika wote wa Tanganyika, fanyeni juhudi ya kuchukua wanachama wa taa, kwa sababu tuna jambo kubwa sana tunataka kufanya.
Mm.
Hiyo document mpaka leo ipo, ukienda kwenye file zake Bwana Ali utaikuta hiyo.
Naam.
Tena imeandikwa kwa wino wa blue, sky blue.
Mm. Naam.
Anachukua ile makaratasi anawapa wale vijana waliokuwa wakifanya kazi kwenye treni.
Mm.
Watu walikuwa na mwamko kutoka nchi yao. Wale vijana wakifika kwenye station mathalan Morogoro, kuna mtu pale unamkabidhi, anaingiza mjini.
Naam. Naam.
Ukifika Dodoma hivyo hivyo, Tabora hivyo, mpaka unafika Mwanza, mpaka unafika Kigoma.
Nashukuru sana Sheikh Mohamed. Hebu turudi kwenye mada yetu.
Naam bwana Saib,
Je, viongozi wa sasa wanamwenzi kwa matendo katika uongozi na mustakabala wa taifa Mwalimu Nyerere?
swali lako ni pana sana, na mimi ni mwanahistoria, siko zaidi kwenye siasa.
Naam.
Kumwenzi, labda niseme sifa za Mwalimu ambazo mimi nimezisikia.
Naam.
Wanasema Mwalimu alikuwa babaishwa na mambo ya pesa. Dosa Azizi alimpa Mwalimu Nyerere gari, lakini kabla hajampa gari ya kufanya kazi tano, walikuwa wakitembea kwa miguu tu.
Ndio.
Basi Dosa atatoa bahasha, atampenyezea Mwalimu, atamwambia hizi bwana pesa za usafiri. Basi Dosa anasema alikuwa haamini. Ikifika jioni ile bahasha anamrudishia na pesa kamili ndani. Vipi mwana?
Mm.
Anasema hii safari za hapa Magomeni kwenda Ilala wewe kuchukua dadi bwana, hapana basi tu bwana.
Mm.
Alikuwa ni mtu ambaye toka mwanzo na Dosa alikuwa tajiri katika ile grupu lao ambao watu walikuwa wakisaidia tano.
Naam. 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 Mm. Ndio katika kitabu limuita The Banker, sio?
The bank. Wenyewe walimtania ile jina lake la utani wakimuita the bank kwa sababu alikuwa haishiwi.
Okay, The Banker, okay.
Dosa wakati wote alikuwa na pesa.
Mm.
Sasa hizi ndio sifa ambazo Mwalimu alikuwa nazo.
Naam.
Sasa kuwa hawa sasa, je, wamefuata nyayo hizo? Mimi si mtu wa kujibu.
Ndio umesema wewe si mwanasiasa, ni mwandishi, mwanahistoria.
Na mwanahistoria. Na
Una macho, unaona, unafahamu, unatafakari. Je, viongozi wa sasa wanamuenzi kwa matendo katika uongozi na mustakabali?
Mohamed, mbona kutafutia vita na watu bwana?
Hapana, una uhuru wa maoni yako pia.
Wallahi maneno mengi tunasikia.
Ya, utakuja kuandika historia halisi. Mojawapo ya mambo utakayoandika muhimu itakuwa ni hawa viongozi wa sasa pia vis-a-vis Mwalimu au wale viongozi wa enzi za Mwalimu.
Kwa ufupi nitakwambia hawajafika kiwango kilichofika Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa pekee yake, hana mfanowe katika viongozi wetu hawa. Hakuna hata mmoja unaweza kusema huyu anakaribiana na Mwalimu Nyerere kwa vitu vingi tu, hata intellect. Mwalimu alikuwa msomaji.
Of course.
Anasema watu waliokuwa karibu na Nyerere wanasema kutaka Nyerere kumfurahisha umletee kitabu.
Naam. Mm.
Juma Mwapachu anahadithia, anasema mimi nilikwenda Musoma wakati ule kutafuta maoni ya vyama vingi.
Mm.
Asema kitu cha kwanza aliponiona tu, alipojua ananijua kama mimi msomaji, akamwambia Juma, njoo nikuonyeshe library yangu, maana anataka kujifaharisha library yake.
Ndio, ndio.
Asema unaona vitabu. Asema ukuta mzima kajaza vitabu.
Vitabu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa tofauti na viongozi wengine. Hata ukimsoma
Malone.
Moloni, utizame anavyomhadithia Mwalimu katika kuandika, katika kusoma.
Mm. Mm.
Unajua Mwalimu alikuwa achape makala yake moja na jono ya Fabian Society, lakini editor akaikataa.
Naam. Mm.
Sio kama akaikataa kwa sababu ile makala mbaya, kaikataa kwa sababu anajua hii makala itakuja kusomwa Afrika, Tanganyika, labda inaweza kuja kumletea matatizo.
Mm. Mm.
Na akamwandikia barua editor kumwambia Nyerere kwa nini anaitaka kuichapa.
Naam.
Na Nyerere akamjibu akasema mimi najua kwa nini kuichapa, na sasa hivi naelewa kweli nimekuwa mkali sana kwa Waingereza.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu kumwenzi, maana tuache katika mambo ya kutafuta mali, lakini katika ile upenzi tu wa usomi.
Ndio. Naam.
Sidhani kama kuna mtu ambaye amefikia level katafsiri Shakespeare. Nyerere make ni msomi. Nyerere ni rais msomi hasa. Naam.
Tunaona wengi wanatumia speech zake hasa katika uchaguzi mkuu huu, japo nyingine ni kwamba wanachukua nusu tu hawakamilishi.
Kwa sababu ukimtaja baba wa taifa, wewe umejiwekea pointi, umejiwekea alama kwenda juu.
Naam. Mm.
Kwa hiyo wanamtumia kwa manufaa yao. Kwa mwalimu kasema hivi bwana, wewe kasema hivi bwana, wewe unataka kupinga, wewe na mwalimu nani mwenye fikra za pevu zaidi?
Naam.
Kwa hiyo ndio siasa zenyewe zetu hizi.
Mm.
Naam.
Naona kwanza tupate maoni ambayo kuna watazamaji waliotutumia katika kipindi hiki. Tusikie nao wanasema nini, manake naona mada ni tamu sana kwa siku ya leo na muda ndio hivyo hauko kwenye upande wetu. Tupate mapumziko, takaporudi itakuwa ni maoni.
Kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 16 hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Je, viongozi wa sasa wanamwenzi kwa matendo katika uongozi na mustakabali wa taifa? Tukianza moja kwa moja na mdau wa kwanza ambaye ni Rafael Sama, anasema kwa maneno ndiyo, ila kwa vitendo sio. Harun Khalid Said Kachuru kutoka Korogwe, Tanga anasema wapo viongozi wanaomwenzi lakini wachache sana, wengi wapo kimaslahi tofauti na Nyerere, na alikuwa ni mzalendo aliyeweka maslahi yake nyuma ili aweze kutumikia taifa. Jasper Sanil Mdeme anasema hata kidogo, viongozi wa sasa wanaingia madarakani masikini, wanatoka tajiri, lakini pia Tanzania lazima kiongozi awe ni mfanyabiashara. Sasa uzalendo unatoka wapi? Nina swali hivi, Azimio la Arusha lipo wapi na nani aliliondoa kwenye mfumo kwa sababu gani? Jonathan Mauka anasema sio wote ambao wanamwenzi kwa vitendo Mwalimu JK Nyerere. Kama ingekuwa wote wanamwenzi kwa vitendo, na hisi Tanzania ingeongoza kwa kila kitu Afrika Mashariki, hususan katika elimu pamoja na uchumi. Julius Ashayo wa Liwale Lindi anasema wapo ila ni wachache sana, wengi ni wala rushwa, hujumu uchumi, wakwepa kodi, wazembe na kila aina ya uchafu ambao kipindi cha baba wa taifa wasingeweza kuongoza. Hussein M. Nyangasi kutoka Tunduma anasema apumzike mahali pema peponi Mwalimu, hakuna wanaomwenzi kwa dhati, wengi, wengi wao ni maneno tu. Na Tumaini Mariro kutoka Arusha anasema hapana kabisa, Mwalimu alikuwa mwadilifu, mwenye busara na mzalendo wa taifa letu. Viongozi wengi wa sasa wamekosa uzalendo na halitumikii taifa ipasavyo kama alivyofanya Mwalimu. Kilichobaki ni tuliombee taifa letu ili katika uchaguzi ujao tupate viongozi ambao angalau watafanya kazi kwa bidii na kuliongoza taifa letu kiuzalendo kama alivyofanya Mwalimu. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana Tumaini Mariro kutoka Arusha. Na Kasim Hassan wa Mafia Kinondoni anasema kwa sasa hakuna kiongozi kama huyu mwenye huruma na raia kuliko nafsi yake. Waliopo wote ni wafanyabiashara na maisha ya watu, ndio maana wanatumia nguvu kubwa kuingia madarakani, hata ikibidi kutoa pesa, kwa vile wanajua wakifika madarakani watarudisha pesa zao. Tuliishi kwa amani katika taifa lenye uchumi wa pamba, tumbaku, karafuu, kwa vile tulikuwa na uongozi mzuri, lakini leo tupo na gesi, mafuta, viwanda, lakini hatuna amani kwa vile uongozi mbovu kwa hivi sasa. Na ni mtu gani ataingia Ikulu kisha atumie usafiri wa baisikeli? Bruno Makao kutoka Lulindi, Masasi, kwa kweli hawamwenzi, ubabe, ufisadi, kwa hata chuki vimetawala. Na Charles Peter kutoka Watukutu Classic anasema nitawategea kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa mamlaka husika. Joshua Mturuka kutoka Morogoro anasema viongozi wa sasa hawamwenzi baba wa taifa kwa vitendo, badala yake wamekiuka kabisa miuko ya utumishi uzalendo kwa taifa, na hii inajidhihirisha pale tunapoambiwa idadi ya wanyamapori kama twiga, tembo na kadhalika inazidi kupungua siku hadi siku, na hapo hali ya Mtanzania ni duni na maendeleo ya nchi kwa jumla ni ya chini, wakati rasilimali tunazo lukuki. Hapo ndipo unapata jibu kuwa maadili ya utumishi yameshuka sana, ubadhirifu na rasilimali za nchi umekuwa mkubwa kwa viongozi. Pia wanatanguliza maslahi yao binafsi kuliko ya taifa, na wakati huo rushwa ni rafiki mzuri wa haki. Mwisho kabisa ni Emigdius Edward anasema hawa ni wanaigiza tu. Muhammad Ramadhan, tumepata kusikia maoni mengi sana na mengi yamekuwa yakisema hapana.
Naam. Nafikiri wamemsaidia Sheikh Mohamed Said kujibu hilo swali kwa maneno ambayo Mohamed mwenyewe hangeweza kuyatumia kwa kumjibu.
Nashukuru sana,
Na kushukuru nawe Beti kwa kuweza kutuletea maoni hayo.
nashukuru sana
Sheikh Mohamed, umesikia.
bwana wangu, nimesikia.
Labda utafunguka zaidi kidogo
Katika kipi?
katika hilo hilo la ni mwalimu wanamfata to the letter au to the word.
Wallahi Sheikh Mohamed, ili swali mimi ungenisamehe. Mimi nipeleke zaidi kwenye historia ya Mwalimu, nikwambie yale ambayo wengi hawayajui, ambayo mimi naona ni muhimu kwa lazima ihifadhiwe.
Naam. Kwa huyu kiongozi ambaye sasa anataka kuongoza nchi hii, hebu mweleze Mwalimu aliishi vipi, alipenda nini, alitaka nini, alitakia nini taifa hili pia.
Naam. Ndio kama nilivyokuambia Sheikh Mohamed, mimi ni mwanahistoria na maswali yangu mimi ni historia ya mambo yaliyopita siku za nyuma ambayo wengi hawayajui, ambayo nataka watu wayajue, wayaenzi ili tumuone Mwalimu kila mahali. Mathalan leo watu wangapi wanajua mkutano wa Mwalimu Nyerere aliofanya Lindi ambao wanasema haujapata kutokea kwa wakati ule, ilikuwa haujapata kutokea watu wengi
Lindi,
Lindi, Lindi, Lindi, kwa sababu kulikuwa na matatizo ya kuingiza tano Lindi. Sasa Mwalimu alikwenda Lindi kule, kaongozana na Rajab Diwani na Ali Mwinyitabwe, huyu ambaye alifanya Abdul Said kule Nansio. Hiyo ilikuwa mwaka wa 56, ilikuwa mwaka 55, kisha toka Umoja wa Mataifa. Alifanya mkutano ambao haujapata kutokea, na watu wakaamini hakika sisi tunaweza kuchukua nchi yetu. Pale wameweka kibao ilikuwa ni wanasema mkutano ule waliofanya sehemu ilikuwa zamani, sasa hivi sijui kama ipo, lakini zamani ilikuwa ni wakichezea gofu wazungu. Kuna kibao cha Mwalimu Nyerere pale, hakuna. Kuna mkutano waliofanya sokoni Tabora baada ya uchaguzi wa kura tatu, baada ya kukubaliana kuwa tunaingia kwenye kura tatu, alifanya pale mkutano kura tatu, kuwa Mwafrika ampigie kura mzungu, ampigie Mweshia, ampigie na Mwafrika, na ilileta sintofahamu kubwa ndani ya chama kiasi ambacho walihisi chama kingeweza kugawanya katikati.
kura tatu ni kusambaratika
Lakini Mwalimu hodari wa kuzungumza, kwa sababu 58 alikuwa na watu wanaona kuwa sasa tunaelekea kwenye uhuru, hatuna sababu ya sisi kuwekewa kikwazo na kikatukwamisha. Walipokubali kukatokea ule kitu wanaita uamuzi wa busara, alifanya mkutano pale mkubwa sana, na siku ile Mwalimu Nyerere alilia, alisema kama Waingereza hawatutupa nchi yetu, basi sisi tutamshtaki Mwingereza kwa Mungu.
kwa Mungu, ndio
Mwalimu Nyerere akaanza kulia machozi na uwanja mzima siku ile ulilia.
dalili.
Wameweka kibao pale, na nakwambia kuwa tunaweza tukamwona Mwalimu Nyerere kila mahali tunapokwenda.
Naam.
Sokoni pale waweke bao kubwa.
Labda nikukate kauli tu.
Naam,
Tungependa mtazamaji wetu kukumbusha kwamba leo asubuhi hii itakapofika saa 4 Rais Jakaya Mrisho Kikwete atauzima mwenge katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hiyo ni hafla ambayo tutawaletea moja kwa moja kupitia kipindi hiki cha katika station hii au kituo hiki cha Azam TV hapa Azam 2. Na hapa ndio kama tunavyoona maandalizi yanavyoendelea hapo katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Kwa hivyo saa 4 usikose kuwa nasi katika kuangalia sherehe hizo za kuzimwa kwa mwenge. Samani, narudi kwako, ulikuwa unazungumza.
naam, nasema tukitaka kumwona mwenyewe tutamwona kila mahali. Lindi pale tulipotoka, alifikia nyumba ya Suleiman Masudi Mnonji, mtaa wa Makonde.
Ndio.
Mimi nimefika kwenye ile nyumba, ile nyumba mpaka leo ipo pale, waweke kibao. Na huyu Suleiman Masudi Mnyonji ana historia yake nzito tu katika kupigania uhuru wa Tanganyika, yeye pamoja na wenzake Salumu Mpunga, Yusuf Chembera, Sharifa Biti Mzee, waweke pale, waandike zile story. Maana hivi ndio tunaweza kukumbuka na wale ambao Mwalimu Nyerere alikuwa nao wakimsaidia katika harakati hizi. Ndio nikasema tukitaka kumwona Mwalimu Nyerere tunaweza kumwona kila mahali. Ukienda Moshi kule,
Naam.
nyumba ya Bi Halima Selengia, Mwalimu mara ya kwanza alipokwenda Kilimanjaro, Mwalimu alifikia Kensi Hotel.
Naam.
Safari ya pili wanatano akasema hapana, hawezi kufikia kule, tukakaa tukae naye sisi wenyewe.
Kwa afikia
Yaani wenyeji wa pale Moshi. Naam.
wanatano, kwa akafikia nyumba ya Bi Halima Binti Selengia, amefariki miaka miwili mitatu iliyopita. Waweka kibao pale. Kwa hiyo hii ni historia tosha. Mtu yeyote akienda huko ataona, itamkumbusha la Mwalimu alikuwa katika enzi, alikuwa hapa na alikuwa na hao na hao na hao na hao na hao na hao na hao. Sasa leo ukienda pale kwenye maonyesho kumbukizi ya Mwalimu Nyerere utakuta, na ndio wamefanya maonyesho, wameadhimisha kwa mara ya kwanza kwa kuweka picha zake. Kuna picha nyingi sana
Katika hii hafla iliyofanyika juzi.
juzi, na mimi nilizungumza pale, nimezungumza bila mzee Songa Mbele alikuja pale naye akazungumza vile vile.
Aha.
Sasa hivi ndio vitu ambavyo sisi viongozi wetu wanaweza kuvifanya kwa nia ya kumwenzi Mwalimu Nyerere. Kozi Cafe pale kuna hoteli maarufu zamani iliitwa Kozi Cafe mjini kule, mtaa wa Samora kule.
Wapi? Ndio.
Pale ndio ilikuwa sehemu kubwa hawa wasomi wakutana Mwalimu Nyerere, mara kwa mara akienda pale na Zuberi Mtemvu asubuhi kunywa chai pale, na ndio watapanga mipango ya siku nzima, tunafanya nini. Waweke kibao kuwa hii ilikuwa sehemu ambapo wanaharakati watano wakikutana. Ziko sehemu nyingi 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 sana ambazo zitawakumbusha watu nini harakati zilikuwa zinakwenda vipi wakati wa uhuru wa Tanganyika.
Tukimwangalia Mwalimu hata kimataifa, tuna kumbukumbu nyingi sana pia zinazomhusu. Binafsi wewe kimataifa nini kinachokumbusha Mwalimu pia?
Mwalimu alifanya mahojiano na BBC.
Naam.
Sasa yule mtangazaji ni hawa watu ambao kidogo wana chukichuki na Afrika.
Mm.
Kwa hiyo akamtega Mwalimu kumpa swali ambalo litamfedhesha, lakini alikuwa mjui Mwalimu kichwa chake.
Mm.
Kwa alisubiri kama bado dakika tatu mbili, akamwambia Mwalimu, vipi Afrika
Mm.
mnazidi sana kuana?
Mm.
Mwalimu akamwambia, la, unataka tuzungumze hiyo?
Mm.
Mimi nadhani tungeanza na Northern Ireland.
Eh. Eh.
Wanasema pale wakifanya interview, wafanya kazi wanakuwepo pembeni kule kuzuia ile interview.
Mm. Naam. Ndio. Eh.
Wanasema wale vijana kutoka nyumbani huku
Ndio.
walipiga makofi kwa furaha. Maana ilikuwa jibu na swali lake, hakumkopesha, kampa pale pale.
Eh. Naam. Ndio.
Lakini mtu alikuwa sharp-witted, mtu ambaye anaweza kufikiri mara moja.
Ndio sana. Mm.
Huyu ndo mwalimu wetu baba taifa. Na
Tumwenzi Mwalimu vipi? Sisi kama sisi tunazungumzia viongozi wetu.
kwanza ile kuweka vizuri historia yake. Unajua historia ya Mwalimu haijaandikwa vizuri.
Naam.
Moto amefanya, amejitahidi. Mimi nina kijichepa kidogo humo nimemweleza Mwalimu, lakini haitoshi.
Naam.
Haitoshi kwa sababu mimi sikuandika kutokana na nyaraka zake.
Mm.
Lakini najua sasa hivi kuwa Profesa Isha Shivji na Profesa Saida Othman wana mradi huu wa kuandika historia ya Mwalimu Nyerere, na wamewahi kuja kwangu, wamenihoji na mimi nimewapa ile ambayo nilikuwa najua na kuelekeza watu ambao walikuwa wanamjua Mwalimu Nyerere.
Historia.
Kwa hiyo tujitahidi ili buku limalizike na tumtoe Mwalimu kama alivyokuwa, lakini vile vile pamoja na Mwalimu na wale ambao alikuwa nao. Mimi kuna jambo moja linanisikitisha sana. Mshume Kiyate kapigana sana na Mwalimu katika kupigana uhuru wa nchi hii, na mzee Kondo alimpa mtaa, yeye kama mtaa wa Tandamti karibu na soko la Kariakoo, akasema mtaa huu apewe upewe jina la Mshume Kiyate.
Tunamzungumzia Kondo nani huyu Kitwana Kondo alikuwa meya.
Kitwana Kondo alikuwa meya wakati ule.
Naam.
Mpaka leo kibao kile hakijawekwa. Nani anamjua Mshume Kiyate?
Hakuna.
Hakuna mtu anamjua. Juzi nimezungumza pale kwenye kumbukizi ya Mwalimu nyumbani kwake pale alipokuwa anakaa, nikamtaja mzee Mshume mbele mzee Songa Mbele, nikamweleza mzee Songa Mbele kuwa huyu mzee kafanya makubwa yake.
Mm. Mm.
Mshume Kiyate kubwa alilofanya kwa Mwalimu Nyerere, Alimwambia Mwalimu, mimi sitaki wewe uhangaike habari ya chakula cha nyumbani kwako, kuendesha nyumba, hiyo niachie mimi.
Mm.
Wewe pambana na Waingereza tu hawa.
Naam.
Basi Land Rover ya Saidi Tano, kuna mzee mmoja alikuwa dereva Mwalimu akiitwa jina lake sana Saidi Kamtawa, lakini watu wakamwita Saidi Tano.
Naam. Tano, naam.
Asubuhi inafika Kariakoo pale, mzee Mshume anachukua vitu, samaki, nyama, mbatata, mchicha, nini nini, na tiwa na Land Rover napelekwa Magomeni nyumbani kwa Mwalimu.
Ndio. Sokoni.
Kafanya vile kila siku ya Mungu mpaka uhuru unapatikana. Mzee Mshume anasema mpaka na uhuru, Mwalimu anamwambia Mzee Mshume, Mzee Mshume, sasa hii habari ya vikapu vyako bwana, acha sasa, mimi nalishwa na mnanilisha sasa, yes. Serikali inanilisha sasa.
Naam.
Akaambia hapana Mwalimu, mimi siwezi kuacha, siwezi kuacha kabisa.
Mazoea.
Mimi nataka kile chakula cha serikali kile, wewe wape wale wageni wako wanakuja pale kutembelea, siku zile wakiita government house, government house. Chakula changu ndo wale Mama Maria, wewe na watoto wako. Tizama mapenzi alipata kusema Mwalimu kwa kulikuwa na tano spirit ambayo haipo sasa hivi, huwezi kuiona katika vyama vyetu, kuwa watu wanakwenda kwenye siasa, kwenye chama kutoa, sio kupokea.
Kuchukua.
Unafahamu? Sasa hivi ndo namna ambazo tunaweza kuwaenzi hawa viongozi wetu. Kwa tunapomwenzi Mwalimu Nyerere tusiwasahau na hawa ambao walikuwa na mtu kama Idi Faizi Mafongo. Nani anamjua Idi Faizi? Idi Faizi kadi yake ni namba 25. Yeye alikuwa vile vile 25 kadi yake ya tano.
Namba 25, kadi ya tano. Naam.
Yeye alikuwa ndio mweka hazina wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Muslim Association of Tanganyika. Vile vile alikuwa ndio mweka hazina wa tano. Safari ya Umoja wa Mataifa yeye ndio alikuwa anaratibu kutafuta fedha. Na Waingereza walimkamata. Waingereza walimkamata kabla hata Mwalimu hajaondoka. Ni kisa kingine nimekieleza vizuri kwenye kitabu. Nani anamtaja Idi Faizi Mafongo leo? Eh? Nani? Kuna picha ipo, mnaweza kutizama pale, imepigwa Dodoma Railway Station. Hapa amesimama Idi Faizi Mafongo, hapa akasimama Sheikh Mohamed Ramia, hapa amesimama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapa amesimama Kandoro, na hapa akasimama Haruna Taratibu. Wakati wa kujenga tano 56. Na ukitizama ile picha, ukitizama hali zao, unaona hawa watu wamechoka. Na anawaenzi watu hawa. Sasa tunapomwenzi Mwalimu Nyerere na hawa vile vile tuwapa hadhi yao, sisi tutakuwa tumemwenzi Mwalimu Nyerere sawa sawa. Na hili siku zote wanalisema kuwa historia ya Mwalimu Nyerere haiwezi kunoga ikiwa tutakuwa sisi tumekaa na mwalimu tu na mwalimu tu, hatutaki kuwatizama watu ambao. Nani anamjua Tatu Binti Mzee? Nani anamjua Mzee Clement Mtamila? Ile barua ya mwalimu kujiuzuru siasa ambaye Father Watch kamwandikia kuwachagua mawili, walimu wa siasa, aliipeleka nyumbani kwa Mzee Clement Mtamila pale mtaa wa Kipata na Sikukuu. Ile nyumba sasa hivi haipo, kuna gorofa pale, waweke kibao pale, ndio wote wakamwambia mwalimu, achana na hiyo, acha hiyo kazi bwana, njoo tano, sisi tutakulipa mshahara, tupambane na Waingereza tupate nchi yetu. Maanake wakati ule Mzee Mtamila ndo alikuwa rais wa chairman, mwenyekiti wa Central Committee ya tano. Zamani sio lazima ukiwa rais wa tano uwe vile vile, ilikuja baadaye alipobadilisha katiba. Pale ile nyumba muhimu waweke pale vile vile kuwa hapa ndipo.
Sheikh Mohamed Said, nasikitika sana.
Naam bwana, naam
Kuna mengi tungeweza kuzungumza, lakini labda nikumbushe tu tena kwamba leo asubuhi hii itakapofika saa 4, Rais Jakaya Kikwete atauzima mwenge huko Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, na hiyo ni tafrija ambayo italetwa moja kwa moja kupitia TV yako, ikiwa ni Azam 2, na maandalizi ndio yanavyoendelea kama tunavyoona huko katika uwanja wa Jamhuri Dodoma moja kwa moja.
kuzungumza, naam.
Vile vile kama tulivyowafahamisha kwa siku ya leo, tutajiunga na matangazo ya moja kwa moja ya Dar Rotary Marathon yanayoongozwa na Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ikiwa ni pamoja na maadhimisho ya kumbukumbu ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mohamed Said, kwa kumalizia,
Naam. Naam.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nchi hii itaweza kumlipaje kwa jitihada alizofanya, jinsi alivyojitolea, umoja aliyotuachia, tunamlipa vipi?
Sheikh Mohamed, unauliza swali gumu sana, manake si kama mambo yote yalikuwa na vizuri tu. Yapo malalamiko mengi kuhusu Mwalimu Nyerere.
Bila shaka.
Wanasema Waislamu wanasema hawakutegemea kuwa baada ya kupigana vita vyote vile hali zao zitakuwa hivi, kuwa hakuna mtu atakayethamini historia yao, watakuwa watu wa chini, manake ukifananisha na wenzao hawana kazi nzuri, hawana elimu nzuri. Lakini hivi ndio vitu ambavyo viliwasukuma uchukie ukoloni. Sasa wakubwa wanaokamata nchi walitizama ile jambo la Waislamu. Vipi Waislamu katika nchi hii wameridhika na hali iliyokuwa? Hapo ndipo tulipokuwa tumemfikisha Mwalimu pale ambapo tunataka kumfikisha.
Lakini wenyewe wanasema kwamba Waislamu hawataki kupata maendeleo, hawataki kupata elimu.
Umeniuliza swali, nimekujibu swali.
Na ndio na mimi ndio utasikia kwenye majukwaa
Haiwezekani watu wasiotaka elimu wataki kujenga chuo mwaka wa 68. Waislamu walikuwa wajenge chuo kikuu mwaka 68 na ikaleta mgogoro mkubwa na serikali, na hawakuweza tena kunyanyuka baada ya pale.
1968.
Mpaka leo wamekuwa na chuo kimoja tu. Lakini historia ndefu ndio nasema kuwa tutizame vile vile tukotoka, nini ilikuwa fikra yetu kuwa nchi iweje. Maka tusijidanganye kuwa kila kitu kiko sawa sawa. Hapana, Sheikh Mohamed, mambo hayako sawa sawa. Laiti mimi nisingeandika kitabu kile, watu wengi wasingejua historia ya Uislamu katika nchi hii na jinsi walivyojitolea kupigana uhuru. Nani wathamini? Leo hata ukienda kwenye jengo la taa pale ambapo taa ambapo tano, hata kumbukumbu zao hazipo, hata historia yao haipo. Kama mimi nisingeandika, watu wengi wasingejua. Huyu Abdu Sykes huyu na juhudi zake zilikuwa watu walikuwa wajui. Amekuja kupata medali baada ya miaka 30, miaka 50. Tunaadhimisha miaka 50 uhuru ndio, na si yeye basi angewange pia watu. Kuna Sheikh Hassan bin Amiri. Mwalimu Nyerere alikuwa akienda kwenye madrasa yake, amefuatana na Abdu, amefuatana na Dosa. Maana Sheikh Hassan bin Amiri ndio alikuwa na control hapa Dar es Salaam zima, watu wote hapa. Si ni muhimu vitu hivi tukatazama vile vile. Naam.
Tupate mapumziko kidogo, tukirudi ndio tutajua mambo yanaendelea vipi huko kwenye upande wa Dar Rotary Marathon.